Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu hadiya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ahibba, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika darsa zetu za kitabu Riyadhuswalihin, tukiwa katika mlango wa tauba na hadithi ya 13 katika kitabu hiki ni hadithi ambayo imepokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anasema Abi Huraira kwamba sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, ilhali ni mwenye kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, namwapa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mimi nataka istighfari kwake yeye Allah azza wa jal, bali natubie kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala fil yawmi, kwa siku moja, akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye anafanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku akthara min 70 mara. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba kufaulu kwa mwanadamu kumefungamanishwa kadhalika na at-tauba. Yani min asbabi al-falahi at-taubatu ila Allah azza wa jalla, miongoni mwa sababu za kufaulu ni kurejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi qawlihi ta'ala, kama vile ilivyo katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, na tubieni nyote enyi waumini, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo mtapata kufaulu. Hadithi ya 14 ni hadithi ambayo imetokana na Al-Aghar bin Yasari Al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allahi, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiruhu, na kisha mtakeni istighfari Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi mnayofanya. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, kwani mimi natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema kwani mimi natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku mara 100. Rawahu Muslim. Sheikh Uthaymeen katika kusherehesha hadithi hii, kwanza kabisa taqaddama alkalamu ala ma dhakarahu almuallif rahimahullah min wujubi tauba, kwamba yameshatangulia maneno ambayo ameyataja muallif kuhusiana na uwajibu wa mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika zimetajwa shuruti zinazoambatana na at-tauba wa masaqahu min al-ayati dala ala wujubiha, kadhalika zimeelezwa huko nyuma ayati nyingi ambazo zinaonyesha juu ya uwajibu wa mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhani alhadithani dhakarahuma almuallif rahimahullah, na hadithi mbili hizi ambazo tumezisoma hivi karibuni ambazo amezitaja muallif Allah amrehemu, La yastadilla ala dhalika bisunna, ni kwamba anatolea dalili juu ya hilo kwamba la uwajibu wa mtu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwajibu mtu kutubia na kufanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa tayari alishaanza na ayati ambazo zimeelezea juu ya uwajibu mtu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu kullama tadafarat al-adilla, kwa sababu kila zinapokuwa zimesongamana ama zimekuja dalili nyingi juu ya jambo fulani, basi zote hizo zinaonyesha juu ya umuhimu na uwajibu wa jambo hilo. Fadhakara hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu, akawa ameanza kwanza na hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aqsama bi annahu yastaghfiru Allah, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye anamtaka istighfari Allah subhanahu wa ta'ala, wa yatubu ilayhi akthara min 70 marra, na anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 70. Wa hadha wa huwa ar-rasulu alayhi salatu wasalam, na hili na ilhali yeye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kamsamehe dhambi zake zilizopita na zijazo. Pamoja na yote hayo, yastaghfiru Allah fil yawmi akthara min 70 marra, anatubia na anataka istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 70. Lakini pia katika hadith Al-Aghar bin Yasar al-Muzani, hadithi ambayo tumeisoma inatokamana na Al-Aghar bin Yasar al-Muzani, anasema annahu sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruhu, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kisha mtakeni istighfari Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni atubu ila Allahi fil yawmi mi'ata marra, kwani mimi natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku zaidi ya mara 100. Hii ni katika hadithi nyingine ya Al-Aghar bin Yasari. Katika mapokezi yaliyotangulia akasema akthara min 70 marra. Na hii haimaanishi kwamba ndio kiwango kwamba ukifika hapo ishi hapo, la, bali unaweza ukafanya istighfari kwa kadiri ambayo unaweza kufanya, ilhali wewe unahitajia maghfira na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi hadhaini alhadithain ayuha alahibba, kwa kupitia basi dalili mbili hizi, hadithi mbili hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalilun ala wujubi at-tauba, ni dalili tosha tukiachilia aya ambazo zimetangulia huko nyuma za kuonyesha uwajibu wa mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi mbili hizi zinatuonyesha juu ya uwajibu wa mtu kutubia, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara biha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha juu ya jambo hilo la watu warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watubie, wafanye istighfar. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha taba al-insanu ila rabbih, mtu atakapokuwa, yani mwanadamu ni mwenye kutubia kwa Mola wake, hasala bidhalika faidataini, atakuwa ni mwenye kupata kwa kufanya kwake huko ama kutubia kwake, atakuwa amevuna mambo mawili ama faida mbili. Alfaidatu lula, miongoni mwa faida hizo ya kwanza kabisa, imtithalu amri llahi wa rasuli, ni kwamba atakuwa ametekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani mja atakapokuwa ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari ametekeleza ule wajibu ambao ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba ambayo ni safi, tauba ambayo imekamilika masharti yote. Lakini pia kwa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tumezisoma anifan, ambazo zinazoonyesha juu ya uwajibu wa mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi imtithali amri llahi wa rasulihi kulla alkhair, na kwa mtu kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kutekeleza amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi ndiko patapatikana kheri zote. Fa'ala imtithali amri llahi wa rasulihi taduru saada, kwa kupitia hayo ama mtu kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, taduru saadata fi dunya wal akhirah, ndiko saada yote Yani kufaulu kote na utukufu wote unapatikana katika mambo mawili haya. Mja atakapokuwa ametekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi yeye atakuwa yuko katika saada ya hali ya juu, atakuwa katika utukufu wa hali ya juu, kwa sababu anaishi kwa mujibu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa kutekeleza sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kutekeleza sheria za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alfaidatul ula. Ama alfaidatu thaniya, ama faida ya pili kwa mtu anayetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, faida anaipata ni al-iqtida'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni yeye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu kana yatubu ila Allah fil yawmi mi'ata marra, kwa namna ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku mara 100, yani yaqulu atubu ila Allah, atubu ila Allah wa astaghfirullah akthara min 70 mara, kwa namna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kutubia na kufanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataubatu la budda fiha min sidqin, lakini pia tauba, ndugu zangu katika imani, lazima iwe kuna ukweli ndani yake, isije ikawa ni mtu maneno yale mdomoni, kama mtu alivyozoea anafanya jambo na huku akisema astaghfirullah astaghfiru, kana kwamba anafanya istihza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La, inatakiwa kile unachokifanyia tauba na unafanya istighfar unatakiwa kiwe na ukweli ndani yake. Bihaithu idha taba al-insanu ila Allah, kwa namna ambayo mja atakapokuwa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aqla ani dhambi, anatakiwa ajing'oe, ajivue kutokana na dhambi aliyokuwa akiifanya. Amma al-insanu alladhi yatubu bilisani, ama yule mja ama mwanadamu ambaye anayetubia kwa ulimi, kwa kupitia ulimi wake, lakini ilhali moyo wake uko mbali, wa qalbuhu muntawin ala fi'li al-masiya, anasema nimetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali moyo wake umeelekea na unakusudia kabisa kufanya maasiya, au ala tarki wajib, tarki alwajib, ama anakusudia kuacha wajibu katika wajibu ambao amewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, au yatubu ila Allah bilisani, au pia akawa ni mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia ulimi wake, wa jawarihihi, na kwa kupitia viungo vyake, musirratun ala fi'li almasiya, na ilhali kwamba ni mwenye kuendelea kufanya maasiya, fa inna taubatahu la tanfa'uhu, huyu atambue kwamba tauba yake hii anaifanya haitomfaa kitu chochote, haitomsaidia kitu chochote, bal innaha ashbahu ma takunu bilistihzai billahi azza wa jalla, bali sana inafananishwa tauba ya aina hii ni sawa na mtu anayefanya istihza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unasema natubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa wakati huo huo umeazimia katika moyo wako ima kuacha wajibu katika nyajibati zile ambazo amekuwajibishia Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa wakati huo kufanya yale ambayo umekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo tauba itaonekana ni sawa na wewe unafanya istihza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa taqulu atubu ila Allah min ma'siyah wa anta musirrun alaiha, vipi useme kwamba natubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya maasi ya fulani ambayo umeyafanya, na ilhali kwenye moyo wako umekusudia na unaazimia kuyarejea. Au taqul, au ukawa ni mwenye kusema atubu ila Allahi min ma'siyatin wa anta azimun ala fi'liha, kwamba unaazimia kabisa kwenye moyo wako jambo hili nitalirejea ama nitalifanya, na kwa wakati huo huo unasema kwamba natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-insanu law amala basharan mithla, mwanadamu lau angeliamiliana tu mathalan na binadamu mwenzake, bihadhihi almuamala, kwa muamala wa aina kama hii, kwamba umemfanyia jambo fulani alafu kamwambia bana samahani nimekosa, lakini kwenye moyo wako unarudia kwamba na unakusudia utalifanya, huyu anaonekana ni mtu anayefanya istihza kwa mtu huyo. Fa kaifa, namna gani basi iwe ilhali kwamba unakusudia kufanya jambo na unamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, hii itakuwa ni maasi ambayo ni makubwa zaidi, ambayo tena mtu huyu anatakiwa arejee na atubie kwa mara ya pili kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo chake hicho anachokifanya. Inna minan nasi man yaqulu innahu taibun minar rabb, wako waje katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaosema kwamba wao wameshatubia, wanatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walakinahu waliyadhu billah, lakini watu hao unawakuta musirrun alayhi, na ilhali bado wanaendelea kufanya maasi yale yale, wanarejea usiku na mchana, na huku akisema kwamba ninatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa aina hii ni sawa na mtu ambaye anamcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo basi tunasema kwamba mtu anapokuwa anatakiwa kutubia arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inatakiwa awe ni mkweli katika kutubia kwake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Na taubatan nasuha ni tauba ambayo ina ukweli ndani yake, tauba ambayo huna maazimio ya kurejea wewe katika yale maasi. Na ndio maana tukatanguliza katika mlango kwamba kutaja zile shuruti za kukubalika kwa tauba. Kwanza kabisa mtu ajute katika yale aliyofanya, kadhalika ajing'oe katika yale majuto, katika dhambi aliyokuwa akiifanya, na awe na majuto, kwa nini nilifanya kitendo kile. Walihadha ayuha alahibba, na kwa hili basi ndugu zangu katika imani, yajibu alaina idha kunna sadiqina ma'a Allah subhanahu wa ta'ala fi tauba, ni wajibu kwetu sisi tunapokuwa kwamba tunatubia tuwe ni wa kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hizo tauba, an nuqli ani dhunubi wal maasi iqla'an haqiqiyan, tena tujivue katika madhambi tuliokuwa tukiyafanya, kujivua ambako ni kwa uhakika, kwa ukweli kweli, wanakarahaha wanandama ala fi'liha, bali tuyechukie hayo maasiya, kadhalika tujute kwa nini tulifanya maasiya yale, hatta takuna taubatu taubatan nasuha, ili iweze kuwa tauba tunayotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni tauba ya kisawasawa. Lakini pia kwa kupitia hadithi mbili hizi ambazo tumezitaja mwanzo wa mlango hapa, daliluna ala anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kuna dalili ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ashaddu nnasi ibada, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ni mtu ambaye alikuwa ni mwenye ibada za hali ya juu sana katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa kadhalika, na hivyo ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu akhshana lillah, ikiwa kwamba ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna yeyote ambaye anaweza akamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa atqana lillah, ikiwa kuna yeyote ambaye ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna yeyote yule ambaye anaweza akamfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa a'lamana billahi salawatullahi wa salamuhu alayhi, bali yeye ndiye mjuzi zaidi kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani ziwe juu yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yeye ikiwa ni kwenye uchamungu hakuna ambaye anaweza akamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndipo tukaona kwamba kuna kikundi katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam takriban watatu walikwenda spidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja ana lake. Wamefika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja akasema ya Rasulullah. Kwanza waliwauliza wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na ibada anazozifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, labda nyakati za usiku, kwa sababu nyakati za mchana wanachanganyikana wako na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakiwa safari, wakiwa vitani, wakiwa misikitini, wakiwa katika hali zile za mijumuiko ya pamoja pamoja. Lakini pamoja na yote hayo sasa wakaona huenda, manake ukiona kwamba mambo anayofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakiwa naye wanaona kama vile ni hakuna chochote, basi wakachukulia huenda labda kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, amesamehewa dhambi zake zilizopita zijazo, ndipo akawa labda hajafanya sana. Lakini tujue kwamba hakuna alokuwa na ibada zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wao akasema, inni la atazawaju nisa, hakika yangu mimi siwezi kuoa abadan, sitooa wanawake, kwa sababu anaona kwamba akimwoa mwanamke atamshughulisha katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akaazimia katika nafsi yake ili adumu katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye kuachana na nini, na masala ya kuoa. Lakini pia kuoa ni katika ibada, na ni ibada ambayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akapata janna kwa kupitia hiyo ndoa tu peke yake, iwapo akaifuata kisheria kama vile alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ilhali pia anafanya taati zingine. Yeye akaazimia akasema mimi sitooa, lakini tunatambua kwamba Mtume swalla salama yeye alioa, aliishi na wake zake. Yeye kana kwamba anazua kitu kingine kuonyesha yeye eti ili awe ni mcha Mungu zaidi lazima akae mbali na wanawake. Wa pili akasema mimi nitakuwa ni mwenye kusimama usiku, nitasimama usiku kucha na sitolala. Kaazimia kila kukizama jua yeye sio wa kulala. Na mwingine naye akasema yeye kila kukicha yeye ni wa kufunga tu usiku na yani kila siku ya Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuamka na ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yale yakajiri, yakatembea, mwisho akamfikia. Na baada ya hapo alipoisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mkali sana, akapanda katika mimbar, kisha akasema bado kuna watu ambao wanaonekana kwamba kuna mmoja ambaye katika wale ambao walikuwa wameazimia kusema maneno yale, nyinyi ndio mliosema maneno haya? Mtume anauliza akasema naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hakika kama ni mcha Mungu hakuna zaidi yake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, Lakini pamoja na hivyo akasema inni la atazawaju nisa. Mtume swalla salama anaoa wanawake na anaishi nao. Kadhalika Mtume swalla salama anasimama usiku na analala. Mtume swalla salama anafunga na anafungua. Sasa yeyote yule atakayezua au atakayefanya kinyume na Mtume swalla salam, inaonekana ibada hiyo haitokuwa na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba Mtume swalla salama yeye ni mcha Mungu, hakuna mfano wake, lakini yote haya alikuwa ni mwenye kuyafanya. Dalilun. Lakini pia kwa kupitia hadithi mbili hizo tulizozitanguliza hapo, kuna dalili ya kwamba annahu alayhi salatu wassalam, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam muallimul khairi bimaqalihi wa fi'alihi, yeye ni mwalimu wa kufundisha kheri kwa njia zote, sawa sawa iwe kwa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam au sawa sawa iwe kwa kupitia vitendo vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana yastaghfiru Allah wa ya'muru nasa bil istighfar, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuwaamrisha watu, yeye mwenyewe alikuwa akifanya istighfari na akiwaamrisha watu kufanya istighfar, hatta yataasau bihi imtithalan lilamri, mpaka waweze kuongoka na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutekeleza amri, wattiba'an lilfi'li, kadhalika kwa kutekeleza na kufuata kitendo alichokifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha min kamali nushihi salawatullahi wa salamuhu alayhi li ummati, na hili linaonyesha juu ya ukamilifu wa nasaha zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawasawa iwe ni kimaneno au sawasawa iwe kivitendo. Alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haamrishi jambo isipokuwa ni wa mwanzo kulifanya, na alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si mwenye kukataza jambo isipokuwa yeye ni wa kwanza kuweza kuliacha jambo lile, ili awe ni kudwa kwa umma wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kudwa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa kwenu nyinyi ni kiigizo chema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yeyote yule atakayekuwa ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametuonyesha kivitendo kadhalika kimaneno juu ya mwenendo wake. Fayambaghi lana nahnu aidan an nataasa bi, hivyo basi ni wajibu kwetu sisi sote kuweza kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idha amarna an-nasa biamrin, tutakapokuwa ni wenye kuamrisha watu jambo fulani, annakuna awwala man yamtathilu bihi, tunatakiwa sisi tuwe ni wa mwanzo kabisa kuweza kulitekeleza jambo lile. Wa idha nahainahum an shay'in, bali pia tunapowakataza juu ya jambo fulani, basi inatakiwa sisi annakuna awwala man yantahi anhu, tunatakiwa tuwe ni wa mwanzo kabisa sisi kuweza kuliacha jambo hilo, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaingia katika maktan, tutaingia katika kukemewa na makasiriko makali ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema maneno ambayo nyinyi wenyewe ama hamyatekelezi? Kwa hiyo kufanya hivi Mtume swalla salam, ama sisi kutekeleza, kwanza tunapoamrisha tukawa ni wa kwanza kuyafanya, na tunapokataza tukawa ni wa kwanza kuyaacha. Lianna hadha huwa haqiqatu da'i ila Allah, huo ndio uhakika na ndio usawa kabisa, ndio jambo ambalo anatakiwa dai ajipambe nalo. Anatakiwa awe ni wa kwanza anapoamrisha kulifanya, na awe ni wa kwanza anapokataza, basi aliache wa kwanza. Kama kana Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamuruna bitauba, alivyokuwa akituamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kutubia. Wa huwa alaihi salatu wasalam yatubu akthara minna, na akawa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubia zaidi yetu sisi. Nasalullah subhanahu wa ta'ala ay yatuba alaina wa alaikum, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie tauba zetu pamoja na nyinyi, wa ay yahdina wa iyyakum siratan mustaqima. Hadithi ya 15 ni hadithi ambayo imepokelewa na Abi Hamzata Anas bin Malik al-Ansari. Anasema wa an Abi Hamzata Anas bin Malik al-Ansari khadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anas au Hamzata ambaye ni Anas bin Malik al-Ansari, huyu bwana alikuwa ni mtumishi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni mtumishi wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qal, anasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahu afrahu bitawbati abdi, Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha ya hali ya juu mno kwa tauba anayoifanya mja wake, min ahadikum, kuliko mmoja wenu, Saqata ala ba'irihi, ambaye ameanguka juu ya ngamia wake. Waqad adallahu fi ardi falati, na ilhali yule ngamia kamdondosha kisha akapotea katika ardhi ya wazi, yani katika jangwa. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Lakini katika riwaya Imamu Muslim akasema lillahi ashaddu farahan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha ya hali ya juu mno, bitaubati abdihi, kwa tauba anaifanya mja wake, hina yatubu ilaihi min ahadikum, pale anapotubia kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, min ahadikum kana ala rahilatihi, kuliko mmoja wenu ambaye alikuwa katika kipando chake, biardhi falatin, akiwa katika jangwa, famfalatat minhu wa alaiha taamuhu wa sharabu, kisha baada ya muda yule mnyama wake ama kipando chake kikawa kimeshakimbia, kimeondoka katika sehemu aliko, na ilhali tayari kimeondoka na chakula chake, kimeondoka na kinywaji chake. Fa aisa minha, na yule jamaa baada ya kufuatilia huku na kule akawa ameshakata akawa amekata tamaa. Fa ata shajaratan fattaja fi dhilliha, baada ya muda kama yuko juani lazima atafute sehemu ambayo kuna kimvuli, pengine akapata mapumziko. Akaelekea kwenye mti akafanya ittija, akajilaza kidogo katika chini ya mti ule kwenye kimvuli. Waqad aisa min rahilati, na ilhali ameshakata tamaa juu ya kipando chake. Fabainama huwa kadhalika, na ilhali mtu huyu akiendelea kubaki katika hali hiyo ya kuwa tayari ameshakata tamaa, anaona tayari ndo ameshakuwa, yani anaondoka katika maisha ya dunia. Idha huwa biha qaimatan indahu, ghafla yule mnyama akatokea mbele yake akiwa amesimama. Fa akhadha bikhitamiha, yule jamaa akawa amesimama na kumshika yule mnyama ama kushika kamba yake. Thumma qala min shiddati alfarah, kisha akawa ni mwenye kusema kutokana na ile furaha ya hali ya juu mno aliyokuwa nayo, Allahumma anta abdi, akawa ni mwenye kusema ewe Allah, hakika yako wewe ni mja wangu, wa ana rabbuka, na mimi ni mola wako. Akhta min shiddati alfarah, bwana huyu amesema maneno ambayo tayari amekosea hata utamkaji wake kutokana na furaha aliyokuwa nayo. Kawaida kwamba mtu unatakiwa Allahumma anta rabbi wa ana abduk, ewe Allah, hakika yangu mimi ni mja wako, au wewe ni mola wangu na mimi ni mja wako. Yeye akageuza ile maneno kutokana na ile furaha tu alionayo, mpaka akajikuta kwamba ulimi umetangulia na ukatamka maneno ya kusema kwamba ewe Allah, hakika yako wewe ni mja wangu na mimi ni mola wako. Sheikh Uthaymeen katika kusherehesha hadithi hii, kwanza anasema huyu Anas bin Malik kwamba ni khadimu nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni mtumishi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika anna Anas radhiyallahu anhu, na hiyo ni kwa sababu kwanza huyu Anas radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qadima an-nabiy sallallahu hina qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, zama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia katika mji wa Madina, atat bihi ummuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuja naye mama yake, bimaana Anas alikuja na mama yake. Mama yake Anas alimleta Anas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqalat lahu, kisha akamwambia kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha Anas ibn Malik, huyu hapa Anas ibn Malik, yakhdumuka, nahitaji ewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awe ni mtumishi wako, akutumikie ewe Rasulullah. Faqabila dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikubali hilo. Waswara Anas min khuddami an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Anas akawa ni katika watumishi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Dhakara Anas radhiyallahu anhu. Sasa Anas kwa kuwa alikuwa ni mwenye kuishi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuelezea, anatupatia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema anna Rasula sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, alisema lillahi ashaddu farahan bitaubati abdihi idha taba ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha ya hali ya juu mno ya tauba ya mja wake pale anapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min hadha ar-rajuli alladhi saqata ala rahilati, kuliko huyu bwana ambaye ameanguka katika mnyama wake au katika kipando chake, baada an adallaha, na baada ya muda ile mnyama akawa ameshampotea, akawa ameshakata na tamaa huyu bwana. Wa dhakara alqiswa, kisha akaendelea kutaja kiswa akasema rajulun kana fi ardhi falatin, yani huyu bwana alikuwa katika ardhi ya jangwa, laisa haulahu ahadun, na ilhali kwamba hakuna yeyote aliyekuwa akiishi katika sehemu ile, la ma, Wala taam wala unas. Sehemu ile hakukuwa na maji, nafahamu sehemu za majangwani, hakukuwa na chakula wala hakuna watu wanaoishi katika sehemu ile. Dhalla ba'iri, mnyama wake akawa amepotea. Faja'ala yatlubuhu falam yajidu, huyu bwana akawa anatafuta ile mnyama huku na kule, lakini hakuweza kumpata. Fadhahaba ila shajaratin wanama tahtaha, akawa ametoka na akaelekea kwenye mti, akawa amelala chini ya mti ule. Yantadhiru almaut, hakuna kingine cha kusubiria zaidi ya kufa tu tena hapo hivi. Hakuna chakula, hakuna kinywaji, hakuna yeyote ambaye unatarajia inaweza akatokea katika sehemu ile, na ukiangalia kwamba unaona kabisa hapa hamna hata athari yoyote ya kwamba kuna watu wanapitaga katika jangwa hili. Akawa anasubiria mauti. Qad aisa min ba'irihi wa aisa min hayati, kwanza ameshakata tamaa kwamba kuhusiana kipando chake hatokipata, kadhalika ameshakata tamaa ya maisha kwamba yeye hawezi kuishi tena. Lianna ta'amahu wa sharabahu ala ba'iri, kwa sababu chakula chake kinywaji chake tayari kimeshaondoka na huyo mnyama wake. Wal ba'iru qad dha, na huyu mnyama tayari ameshaondoka, huyo ngamia ameshaondoka. Fa bainama huwa kadhalika idh binaqatihi inda, ghafla akiwa katika hali hiyo ametahayari, akiwa hajui cha kufanya, anasubiria mauti. Ghafla akamuona yule mnyama wake yuko mbele yake. Kad ta'allaqa khitamuha bishajara, akamuona kamba yake imeshafungamana ama imekamata imeshika kwenye mti, allati huwa naimun tahtaha, mti ambao yeye mwenyewe ndo amelala chini ya mti yule. Fabi ayi shay'in yuqaddaru hadha alfarah, yani unaweza ukailinganisha furaha hiyo itakuwa inalinganishwa na kitu gani? Haina mfano wake. Na ndipo ilompelekea huyu bwana mpaka akaweza kutamka maneno ambayo ukiangalia maneno ambayo aliyatamka ni sawa na maneno ya ukafiri. Leo wewe na akili zako timamu ukasimama hapo ukamwambia Allah, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, haya ni maneno ya ukafiri. Kumwambia ewe Allah, mimi ni Mola wako na wewe ndio mja wangu, ni maneno ya ukafiri. Lakini huyu hatochukuliwa hivyo kwa sababu kwanza hakukusudia katika moyo wake, bali ni maneno ulimi wake umetangulia kinyume, yani tofauti na alichokuwa amekikusudia katika nafsi yake. Huyu bwana akamwona mnyama ameshasimama pale, akawa na furaha ya hali ya juu sana. La yumkinu an yatasawwarahu ahadun illa man waqa fi mithli hadhihi alhali, hawezi kupata picha ya furaha aliyokuwa nayo yule bwana isipokuwa labda kwa mtu ambaye aliweza kupita katika majanga mbalimbali, ambapo alijihisi labda yuko katika msiba au msiba ambao umemwandama ama janga ambalo limemwandama, akajihisi kwamba hakuna tena uhai wa yeye kuweza kuishi. Baada ya hapo ghafla akashangaa kwamba yani faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala imepatikana mbele yake. Na hii ni hali ambayo kila mmoja katika sisi mara nyingi tunashuhudia. Wakati mwingine kila mmoja katika sisi amepita katika sehemu mbalimbali, huenda kuna mahali alifika akajihisi kwamba khalasi yeye ndo hakuna tena njia nyingine hapo hivi, lakini ghafla Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia njia kwa namna ambayo hata huyu mtu hakutarajia kwamba anaweza akapata faraja kwa njia kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala ni karim, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni muweza wa kila jambo. Kwa maana hiyo, huyu bwana sasa kutokana na ile hali aliyokuwa nayo ya furaha, baada ya kusema Allahumma anta rabbi wa ana abduka, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Arada an yuthni ala Allah, lakini alichokuwa amekikusudia kwamba ni kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala na kurejesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, ambapo alisema Allahumma anta rabbi. Kawaida alikuwa anatakiwa aseme kwa thanaa, Allahumma anta rabbi wa ana abduka, ewe Allah, wewe ndiye Mola wangu mlezi, wa ana abduka, na mimi ni mja wako. Lakin min shiddati farahihi akhta, lakini kutokana na ile hali ya furaha alokuwa nayo, furaha ya hali ya juu, akhta, akawa amekosea. Faqalaba alqadhiya, akageuza ile kadhia, ile maneno. Waqala, na akawa ni mwenye kusema Allahumma anta abdi, ewe Allah, hakika yako wewe ni mja wangu, wa ana rabbuka, na mimi ni mola wako. Kutokana tu na ile furaha aliyokuwa nayo, basi akajikuta kwamba maneno yamemtoka katika mazingira kama hayo. Fi hadha alhadithi min alfawaid, katika hadithi hii kuna fawaidi ambazo tunatakiwa tuzipate. Kwanza kabisa, dalilun ala farahi llahi azza wa jalla, kuna dalili tosha ya kuonyesha juu ya furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hufurahi. Juu ya furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala bitaubati min abdihi, kutokana na ile tauba ambaye ameitubia mja wake, idha taba ilaihi, pale mja anapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu yuhibbu dhalika subhanahu wa ta'ala, na hakika hilo la mja kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah analipenda mno, mahabbatan adhima, walakin la liajli hajatihi ila a'malina Wa taubatina. Lakini tukisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda sana hilo, haina maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala eti yeye ni muhitajie sana kwetu sisi, la. Haina maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ana haja na vitendo vyetu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana haja sana labda na tauba zetu, la. Fallahu ghaniyun anna, Allah yeye ni mkwasi wala hahitaji chochote kwetu sisi. Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu hakika nyinyi nyote ni mafukara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mkwasi, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye kuhimidiwa. Yani asije katokee mtu akaona kwamba labda kwa sababu Allah anafurahia kwamba sisi kutubia na sisi kufanya matendo yale aliyotuwajibishia, akaona kwamba labda Allah ana haja sana na vitendo vyetu na tauba zetu. La, Allah ni mkwasi. Hata wakatokee binadamu wote wakamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hamna kitu ambacho anaweza kumpunguzia. Au waja wote wakasimama juu labda ya uchamungu wote kama uchamungu wa mtu mmoja, basi watambue kwamba ma zada dhalika fi mulkihi shay'an, hakuna chochote ambacho kinaweza kikazidisha katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mkwasi, lakini hupenda waja wake kurejea kwa fadhila zake tu Allah subhanahu wa ta'ala. Haina maana kwamba labda ni mhitajie kwetu sisi, la, bali ni kwa ajili ya fadhila kwetu sisi Allah akatufungulia milango hiyo. Walakin limahabbatihi subhanahu wa ta'ala lilkaram, bali ni kwa mahaba yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu. Fa innahu yuhibbu subhanahu wa ta'ala, hakika si vinginevyo anapenda Allah subhanahu wa ta'ala an ya'fwa wa an yaghfira, kwamba asamehe na afute makosa. Ahabbu ilaihi, kufanya hivyo linapendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min an yantaqima wa yuakhidha, linapendeza mno kuliko kuadhibu Allah subhanahu wa ta'ala au kumchukulia makosa mja wake. Walihadha yafrahu bitaubati linsani, na kwa sababu hiyo basi ndipo akawa ni mwenye kufurahi Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba ya mja wake. Fa fi hadha alhadithi hathun ala tauba, katika hadithi hii kuna kuhimizwa juu ya kutubia, lianna Allah yuhibbuha, kwa sababu tauba Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda. Wa hiya min maslahati alabdi, lakini kuipenda kwa hiyo tauba haina maana ya kwamba ni kwa maslahi ya Allah subhanahu wa ta'ala, la, bali ni kwa maslahi yanamrejea yeye mwenyewe huyo mwenye kutubia. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, yule atakayefanya amali ambayo ni njema basi ni kwa ajili ya nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na yule atakayefanya uovu ama akafanya kinyume na taa, basi mabaya yale yatakuwa ni yenye kumrejea mwenyewe. Wa fihi ithbatu alfarahi lillahi azza wa jalla, bali pia kuna kuthibitishwa katika fawaidi ambazo zinapatikana katika mlango huu, kuna kuthibitisha furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yafrah, Allah subhanahu wa ta'ala hufurahi, wayaghdhib, bali pia Allah subhanahu wa ta'ala huchukia, wayakrah, bali Allah subhanahu wa ta'ala hukereka, wayuhibbu, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye pia huchukia, hupenda. Lakin hadhihi sifati, lakini sifa hizi ambazo tulizozitaja, laisat kasifatina, hatuwezi kufananisha abadan na sifa za kibinadamu. Tukisema Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi, binadamu anafurahi. Sasa huwezi ukalinganisha furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala na furaha ya mwanadamu, la. Furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliqu bijalalihi, inalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala amesema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wake chochote kile, wa huwa as-sami'u al-basir, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye kusikia, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye kuona. Bal huwa farahun yaliku bi'adhamati, bali furaha anaifurahi Allah subhanahu wa ta'ala ni furaha inayolingana na adhama yake na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukaifananisha na furaha ya binadamu au ya viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa fawaid za hadithi hiyo anasema dalilun ala anna al-insana, kuna dalili ya kwamba mwanadamu idha akhtaa fi qawlin min al-aqwali, atakapokuwa amekosea miongoni mwa kauli katika aqwali, miongoni mwa maneno katika maneno anayetamka, walau kana kufran, hata kama pengine ikawa imetokea akawa amesema neno ambalo ukilitazama ni ukafiri au ni neno la ukafiri, sabaka lisanuhu ilai, lakini kwamba ni ulimi wake ndio umetamka au umetangulia ukalitamka lilo neno na ilhali hajakusudia, fa innahu la yuakhadhu bihi, kwa kufanya hivyo hatochukuliwa makosa, kwa sababu hakukusudia katika moyo wake, bali amejikuta katika utamkaji wake ulimi umetangulia. Mara nyingi inatokea hata unaweza kukusudia kusema jambo fulani, Kabla hujalisema ukashangaa umesema kinyume tofauti na kile ambacho ulichokikusudia katika moyo wako. Fahadha rajulu, mtu huyu ambaye tumemkuta katika hadithi, qala kalimata kufrin, ni kwamba amesema neno ambalo ni la ukafiri, kumwambia Allah, Allahumma anta rabb, anta abdi wa ana rabbuk, ni maneno ambayo ni ya ukafiri. Ewe Mwenyezi Mungu, hakika uko wewe ni mja wangu na mimi ndiyo Mola wako, ni maneno ya ukafiri. Lianna qawla al-insani li rabbih, yani mja kusema maneno hayo, la shaka, hapana shaka kwamba maneno hayo ni ukafiri. Lakin lamma swara an khata'in, lakini kwa kuwa neno ile amelisema na ilhali hakukusudia, kwamba limetoka tu katika ulimi wake, min shiddati alfarah, kutokana na ile furaha aliyokuwa nayo, au kile alichokifanya kikahesabika kwamba kimeshatuka, kwa sababu atakuwa hakukusudia. Lianna alinsana lam yaksidu, kwa sababu huyu mja kwamba alikuwa hajakusudia. Fahuwa kallaghwi fil yamin, hapa itakuwa imechukuliwa ni kama laghwi katika alyamin. Waqad qala Allahu ta'ala, na tayari amesema Allah subhanahu wa ta'ala, la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah subhanahu wa ta'ala hakuchukulieni makosa na dhambi katika laghwi ambazo zinapatikana katika viapo vyenu, walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman bima kasabat qulubukum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakuchukulieni makosa na dhambi pale kwa vile ambavyo vinatenda na vimekusudia nyoyo zenu, yani jambo ambalo umeshalikusudia katika moyo wako. Bikhilafi almustahzi, kinyume na yule anayefanya istihza, fa innal mustahzia yakfur, anayefanya istihza, kumfanyia istihza Allah subhanahu wa ta'ala, huyo anakufuru, anahesabika kwamba ni kafir. Idha qala kalimata alkufri, atakapokuwa ametamka neno ambalo ni la ukafiri, walau kana mustahzian, hata kama ikawa pengine ni istihza anafanya, basi tayari ataandikiwa madhambi, kwa sababu huwezi ukafanya istihza katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Anasema liqaulihi subhana, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Yani wanapofanya istihza alafu baadaye wanauliza kwa nini mmefanya moja mbili tatu katika istihza mlizozifanya, kucheza shere maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala, kumcheza shere Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuicheza shere dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwacheza shere Waislamu, pengine mkawaona kwamba kwa namna yoyote mtakavyochukulia. Ukiwauliza kwa nini mmefanya hivi, hao ambao ni wanaofanya istihza, kumcheza shere Allah subhanahu wa ta'ala, majibu yao yanakuwa wao husema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, hakika hayo ni maongezi tu, tulikuwa tukifanya mchezo hapa na pale. Qul abillahi wa ayatihi wa rasuli, sema ewe Muhammad waambie, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum tastahzi'un, mlikuwa mkizichezea shere. La ta'tadhiru, hivyo basi msitake itidhari, msitoe udhuru. Qad kafartum ba'da imanikum, tayari nyinyi imeshakufuru baada ya kuwa tayari mlikuwa na imani zenu. Falmustahzi qasada alkalam, mustazi na yule ambaye amesema kimakosa hauwezi ukawalinganisha sawa. Huyu mustazi anayefanya istihza, huyu kakusudia katika maneno yake, wa qasada maanahu, bali hata maana yake pia amekusudia, lakin ala sabili sukhriya walhuzn, bali yeye alichokikusudia hapa ni kwa kucheza shere, yani kaamua tu kukaa mahali akaamua kuyacheza shere maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika kana kafiran, kwa sababu hiyo basi akahesabika kwamba yeye ni kafir. Bikhilafi linsani alladhi lam yaqsidu, kinyume na yule mtu ambaye yeye hakukusudia, bali amejikuta maneno kutokana na ile furaha tu pengine aliyokuwa naye, maneno yakawa yamemtoka na ilhali hajakusudia katika moyo wake. Hadithi nyingine ni hadithi ya Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi ambayo ameipokea Abi Musa Abdullah bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, anasema inna Allah ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yabsutu yadahu bil-laili, Allah subhanahu wa ta'ala huweka, hufungua mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi cha usiku, liyatuba musii'un nahari, ili wapate kutubia wale ambao wamefanya makosa katika kipindi cha mchana. Na hizi zote ni rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Huja muomba Allah subhanahu wa ta'ala, tayari yeye mwenyewe yuko tayari kukuitikia maombi yako.
Allah anaacha wazi mkono wake kwamba anakubembeleza ili uweze kutubia. Umefanya makosa mchana kutwa, umeghafilika, umeingia wakati wa usiku, usije ukasema kwamba labda kwa kuwa nilifanya nyakati za mchana sasa sijatubia, kwenda umeingia usiku labda nisikubaliwe tauba yangu. La, umefanya mchana, umeteleza, umefanya madhambi, umeingia usiku. Usiku Allah subhanahu wa ta'ala anafungua mkono wake na ilhali akiwabembeleza waja wake ili wapate kutubia wale ambao wamefanya makosa, musiu nahari, waliofanya makosa katika kipindi cha mchana. Wayabsutu yadahu bin nahari, bali pia Allah subhanahu wa ta'ala utandika na kufungua mkono wake katika kipindi cha mchana, liyatuba musiu llail, ili wapate kutubia wale ambao wamefanya makosa na madhambi katika kipindi cha usiku. Hali hiyo inaendelea, si labda kuna siku na siku tu, la, bali ni kila siku Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hivyo kwa rehma zake na fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Kwa hiyo kwa hilo Allah analifanya hilo, ikiwa waliofanya makosa wakati wa mchana Allah anawakubalia tauba zao hata kama ni usiku umeingia, au waliofanya nyakati za usiku umechomoza asubuhi ukasema labda kwa kuwa ni usiku labda hatujakubaliwa, hatujaomba tauba, la, Allah bado mpaka na mchana anaweka mkono wake ili kwamba wapate kutubia wale ambao wamefanya makosa katika kipindi cha usiku. Zoezi hili linaendelea hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha, mpaka siku jua litakapochomoza kutokea magharibi. Siku zote jua linachomoza kutoka mashariki kuelekea magharibi, lakini kwa irada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hizo ni moja katika dalili za imaratu saa. Imaratu saa, dalili za kiyama ni kwamba ni jua kuchomoza kutoka magharibi kuelekea mashariki. Zoezi hilo linaendelea hivyo hivyo mpaka pale jua litakapochomoza kutoka magharibi kuelekea mashariki. Hadithi nyingine ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, kwamba amesema Abi Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zote hizi ni hadithi ambazo zinazoonyesha juu ya waja na kuwahimiza kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Abu Huraira kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taba, yule atakayetubia, kabla an tatlua ash-shamsu, kabla halijachomoza jua, min magharibiha, kutoka magharibi yake, yani kutoka upande wa magharibi, taba Allahu alayhi, basi huyo Allah subhanahu wa ta'ala kumwitikia na kumkubalia tauba yake. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Imamu Muslim. Lakini pia hadithi nyingine ni hadithi ambayo imeipokea Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ameipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha azza wa jal, hakika ya Allah azza wa jal, yakbalu taubata al-abdi, Allah huikubali tauba ya mja, ma lam yugharghir, muda ambao hajafikwa na umauti. Ma lam yugharghir anakusudia muda ambao roho haijafika katika hulqum. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadhihi alahadithu thalatha, hadithi hizi tatu ambazo tumezisoma, yani hadithi tatu ambazo tumezisoma hivi punde, allati dhakaraha almuallif rahimahullah, ambazo amezitaja muallifu Allah amrehemu, kulluha tataallaqu bitauba, hadithi zote hizo ni kwamba zina mafungamano na tauba. Ama hadithu Abi Musa, ama hadithi ya kwanza ambayo ni ya Abi Musa, faqad qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl hatta tatlu'a ash-shamsu min magharibiha wa hadha min karamihi azza wa jal, na hii yote inaonyesha juu ya ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, annahu yakbalu taubata hatta wa in ta'akharat, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huikubali tauba hata kama ikiwa imeshachelewa ile tauba. Fa idha adhnaba al-insan, lakini haina maana ya kwamba mje ufanye madhambi halafu ucheleweshe tauba, la, mtu unapoteleza kwamba ukajihisi umeteleza umefanya dhambi, pale pale unatakiwa urejee na utubie kwa Allah haraka iwezekanavyo. Lakini pia kwamba pengine ukaghafilika, isije ikawa ni sababu kwa kuwa sikutubia kipindi hicho sitokubalika sasa hivi, la, bali Allah subhanahu wa ta'ala yeye hukubali tauba hata kama ikawa imechelewa. Fa idha adhnaba al-insanu dhanban fi an-nahari, mja anapokuwa ameteleza akafanya dhambi katika kipindi cha mchana, fa inna Allah ta'ala yakbalu taubatahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala huikubali tauba yake, walau taba fil laili, hata kama ikatokea mtu huwa akatubia katika kipindi cha usiku. Wakadhalika idha adhnaba fi layl, Hivyo hivyo kwamba akawa amefanya dhambi katika kipindi cha mchana mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wataba fi nahari fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqbalu taubata, akawa ametubia katika kipindi cha mchana, basi atambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuikubali tauba yake muda au muda ambapo tu tauba ile itakuwa ni tauba ambayo imetimia masharti yake. Bal innahu ta'ala, bali hakika yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yabsutu yadahu hatta Allah subhanahu wa ta'ala hufungua mkono wake na kuutandika, hatta yatalaqa hadhihi tauba, mpaka aweze kuipokea tauba hiyo, allati tasduru min abdihi almu'min, tauba ambayo inatoka kwa mja wake ambaye ni mu'min. Wa fi hadha alhadith, kwa kupitia hadithi hii kadhalika, dalilun ala mahabbati llahi subhanahu wa ta'ala litauba, kuna dalili juu ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya yeye kupenda tauba. Waqad sabaka fi hadha alhadith as-sabiq, na tayari haya tumeshayatanguliza kuyasema katika hadithi iliyotangulia, anna Allah subhanahu wa ta'ala yafrahu bitaubati abdihi almu'min, kwamba Allah hukubali na hufurahi tauba ya mja wake, idha taba ilayhi, pale anapotubia, ashadda farahan, bali hufurahi na huwa na furaha ya hali ya juu mno, min hadha birahilati, kuliko huyu bwana ambaye tumemweleza, ambaye alikuwa na kipando chake kisha ghafla kikampotea, mwisho usiku akaja akakiona, na ikawa hata imemtokea maneno ambayo ukiyatazama huenda ikaonekana ni maneno ya ukafiri, lakini si maneno ya ukafiri, kwa sababu yeye hakukusudia kusema maneno yale, bali aliyasema kutokana na min shiddati farahi. Wa min fawaidi hadithi Abi Musa, na kutokana na faida ya hadithi Abi Musa, ithbatu anna Allah ta'ala lahu yadun, kuna kuthibitishwa katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono, wa huwa kadhalika, na hivyo ndivyo ilivyo, bal lahu yadani, bali si mkono mmoja tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili, jalla wa ala, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula. Mayahudi kutokana na tabia zao chafu walifikia kusema kwamba eti mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama sawa na imefungwa, yani haitoi au kulingana na wao walivyokuwa wakitaka, wakafikia mpaka kusema maneno ambayo ni ya ukafiri, wakasema mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala maghlula, ni kwamba sawa imetiwa pingu. Ghullat aidihim, Allah subhanahu wa ta'ala akasema mikono yao ndiyo iliyotiwa pingu. Walu'inu bima qalu, bali wamelaaniwa kutokana na maneno yao hayo ya ukafiri. Bali yadahu mabsutatani, mahalu shahid, Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili, lakini usije ukafananisha mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala na mikono ya kiumbe chochote kile. Sisi tuna mikono, lakini hatuwezi kulinganisha mikono yetu na mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. La, Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay'un, yeye hana mfano yoyote wa yoyote yule Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Tayib, wa hadhihi al-yad allati athbataha Allah li nafsi, mkono huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kauthibitisha kwa nafsi yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, bali liyadani, bali si mkono mmoja tu, bali kasema mikono miwili. Yajibu alaina an nu'mina bihima, inatakikana kwetu sisi tuiamini mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahuma thabitatani lillahi, na ya kwamba mikono hiyo imethibiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin tambi, walakin lakini la yajuzu an natawahama annaha mithla aidina, tusije tukadhania kwamba kwenye akili zetu labda mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala au sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba unaweza ukalinganisha na sifa za binadamu. La, hatuwezi kufanya hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha na mikono na sisi tunathibitisha, lakini mikono yake inalingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala haifanani na chochote kile. Lianna Allah yaqulu fi kitabi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa hakadha kullu ma marra bika min sifati llahi, na hivyo hivyo ndivyo inavyotakiwa kwamba uamini kila ambacho kimekupitia katika sifa miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Faathbitha lillahi azza wa jal, zithibitishe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakin biduni an tumathilaha bisifati almakhluqina, pasina ya wewe kuzilinganisha na kuzifananisha na sifa za viumbe. Lianna Allah laysa kamithlihi shay'un, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye hana mfano wake, la fi dhatihi, si katika dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala fi sifatihi azza wa jal, wala kadhalika si katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadha alhadith, bali pia katika hadithi hii, anna Allah subhanahu wa ta'ala yakbalu taubata alabdi wa in ta'akharat, Allah subhanahu wa ta'ala yukubali Tauba ya mja hata kama ikawa imechelewa, lakini almubadarata bitaubati hiya alwajib, lakini mtu kufanya haraka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ndo la wajibu. Mtu anatakiwa afanye haraka anapokuwa ameteleza akafanya dhambi, anatakiwa arejee haraka sana atubie kwa Mola wake, lianna alinsana la yadiri, kwa sababu mwanadamu hatambui, hajui ni lipi ambalo linaweza likampata dakika mbili tatu. Sisi binadamu hakuna chochote tunachofahamu katika masala ya ghaib. Anayefahamu ghaibu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Amna nafsi ambayo inaweza kujua kesho kwamba kipi ambacho itakachoipata. Achilia mbali kesho, dakika mbili tatu zilizoko mbele hakuna yote anayefahamu, bali lilioko nyuma yako linalojiri hapo hakuna anayefahamu. Alghaibu lillah, elimu ya ghaibu hakuna anayefahamu, ni Allah, ni elimu ambayo inarejeshwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo kwa maana hiyo mja anatakiwa afanye haraka anapojihisi kwamba kateleza kafanya dhambi, basi kwake yeye ni wajibu kufanya haraka, kwa sababu hajui. Faqad yufajiuhu almaut fayamutu, huenda mauti akampata ghafla akawa ni mwenye kufa kabla hajatuba, kabla hajatubia. Falwajibu almubadara, kinachotakikana kwako wewe ni wajibu, yani kufanya haraka. Lakin maa dhalika, lakini pamoja na yote hayo, lau taakharta taba Allahu ala alabdi, ikatokea kwamba umechelewa, pengine umeghafilika, alafu kaja ukatubia, bado Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake atakuwa ni mwenye kukubalia tauba yako. Wa fi hadha alhadith, bali pia katika hadithi hii dalilun ala anna shamsa, ni dalili ya kwamba jua idha talaat min magharibiha, litakapochomoza siku hiyo kutokea magharibi. Yani katika ada ya Allah subhanahu wa ta'ala siku zote kama tulivyosema jua hutokea mashariki. Sasa ikatokea ndio siku jua limetoka magharibi, intaha qabula tauba, basi muda huo tayari umeshakatika ule muda wa kukubalika tauba. Walakin qad yasalu sail, huenda muulizaji akauliza, yaqulu, akasema hali shamsu tatlu min magharibiha, je, jua linaweza likatokea magharibi? Almaarufu anna shamsa tatlu min almashriq, siku zote tunajua kwamba jua linatokea mashariki, halitokei magharibi. Fanaqulu, tunasema naam, hadha huwa almaruf, ndivyo ilivyo hivyo siku zote kwamba jua hutokea mashariki. Wa hadha huwa almuttaridu mundhu khalqi llah ash-shamsa, na hilo ndilo lilivyo tangu Allah subhanahu wa ta'ala alipoliumba jua ila yaumina hadha, mpaka dakika hii tulionayo. Lakin fi akhir zaman, lakini huko akhir zaman itakapofika sasa muda ambao Allah ameshafikia, ameamua sasa kulitoa huko magharibi, au muda ambao limepangiliwa kutoka magharibi, ya'muru Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala ataliamrisha jua antarjia min haythu jaat, lirejee kule kule likotoka. Fatanakisu daura, ule mzunguko utageuka, watatlu min magharibiha, na litachomozea kutokea magharibi. Fa idha raaha nnasu amanu kulluhum, watu watakapoliona wataamini wote, hata alkufaru walyahud, mpaka makafiri wote wataamini, pamoja na Mayahudi na Manaswara wote na Mabudha wa shuyuiyin wa ghairi, na wengine wasiokuwa hayo, wote watakuwa ni wenye kuamini. Walakinna alladhi lam yu'min qabla an tatlua ash-shamsu min magharibiha, lakini yule ambaye ama hao wanaoamini sasa kwa muda huu, sawa sawa ni Manaswara, ni Mayahudi, si ni Mabudha, ni mashuyuiyin, kwa muda huu ambao jua limeshachomoza kutokea magharibi, imani zao hizo la yanfa'uhum, hazitowafaa kitu chochote, kwa sababu tayari muda huo unahesabika muda wa tauba umeshakatika. Kullun yatubu aidan, wote watakuwa ni wenye kutubia. Lakini alladhi lam yatub qabla an tatlua ash-shams, lakini yule ambaye hakutubia kabla ya jua halijachomoza kutokea magharibi, la tukbal taubatu, haitokubalika tauba yake. Lianna hadhihi ayatun yashhaduha kullu ahadin, kwa sababu hii ni aya na ni dalili ambayo atakayeshuhudia kila mmoja. Wa idha jaat alayatu almundhira, na zitakapokuja sasa aya za indhari, ndo kama hizo sasa jua kuchomoza kutokea magharibi, lan tanfa'i tauba, haitosaidia chochote tauba, wala yanfa'i liman, wala imani haitofaa kitu chochote. Mpaka kufikia hapa, kulingana na muda wetu, niseme subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.